Wamekuja na jambo jingine jipya mjini.
Ofa imekataliwa.
Ofa imekataliwa.
Tayari sana. Ya, to be honest.
Ofa imekataliwa.
Yeah, na ukitazama picha ya Kampista toka kwenye zile ripoti za vilabu ambavyo vinahusishwa kuhitaji saini ya mchezaji Clement Mzize ambao ninahisi ndio ofa ambayo imekataliwa by the way, kuhitaji huduma yake kuondoka ndani ya Yanga.
Yep. Ah. Na hii ni kwa mujibu kwa yule ambaye amepitia ule mtaala wa Mongolia. Kama umepitia Mongolia, unaweza ukachambua namna hiyo.
Unaweza ukachambua namna hiyo inavyochambua mimi.
Lakini kama umepitia mitaala ya hapa na pale, sijui ya Mongola ndege huko, huwezi kutoboa.
Utoboi. Utaona watu wana roho mbaya.
Sasa kwa sababu wewe Augustine Malusu umepitia mtaala wa Mongolia, umeanza kung'amua.
Yeah. Yes sir.
Hebu tupitishe kwenye ung'amuzi wako.
Kwa hiyo ukitazama picha ambayo imetumika Kampista, ambayo kwenye chapisho ambalo limefanyika muda si mrefu kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka Young Africans, inaonekana picha ambayo ina kidole kikubwa ambacho kimepoint kwenye ramani ya bara la Afrika, halafu kwenye mipaka ya nchi ya Misri, halafu kuna picha ama kuna maneno ambayo yamefahamisha ofa imekataliwa.
Sawa. Ala.
Na ukifuatilia sasa zile trending ambazo zilikuwa zinaendelea kwa siku ya leo na naweza kusema juma zima kuhusiana na mchezaji wake Clement Mzize kwamba kuna vilabu vinatuma ofa kuhitaji huduma yake, kuna vilabu vinatuma ofa ambazo zinakataliwa ikiwamo Al Masry kutoka nchini Misri. Kwa hiyo obviously unaunganisha dots na kuona kwamba ofa ambayo imekataliwa ambayo Yanga wanaimaanisha kwenye hili chapisho lao ni ofa ya Al Masry ambayo tunafahamu zilituma ofa mbili kwa mujibu wa ripoti and of course confirmation za baadhi ya chunguzi ikiwemo chunguzi zangu pia kwamba kulikuwa kuna ofa mbili ambazo Al Masry walizituma, ambayo ofa ya kwanza ilikuwa ni takribani dola za Kimarekani 600,000 ambayo ilikuwa valid kwa Young Africans kuiaccept ama kuikataa kwa takribani masaa 48, na Young Africans wakaikataa, wakasema sisi tunataka dola za Kimarekani milioni 1 ama hatutaki kuzungumza chochote zaidi ya hicho kuhusiana na Clement Mzize kuondoka hapa Young Africans. Kwa hivyo baada ya pale inasemekana baada ya muda mchache pia Al Masry wakarejea na ofa nyingine ya dola za Kimarekani 700,000 ambazo wakaziwekea kipengele zitakuwa valid kwa masaa 12 kwa Yanga kuzikubali ama kuzikataa.
We. Yaani Yanga wanaambiwa, wanapewa na deadline kabisa.
Wanaamrishwa, wanapewa deadline. Yanga wakarespond once again. Tuna tena wakasema wametumia neno we advise kwamba tunashauri ofa ambayo tutakayoipokea ni ya dola za Kimarekani milioni 1.
Hiyo ndio kama wanasema kama ukiujua huu si tunaujua ule.
Kwa hiyo Yanga to be honest na kwa hii kesi ya ofa ya Al Masry, kwa mtu yoyote ambaye ana akili timamu ama anafahamu vema namna ambavyo football inafanya kazi kwenye swala la biashara ya wachezaji, atawapa heshima Young Africans. Trust me, atawapa heshima Young Africans kwa sababu wewe Kampista ndio Yanga, unaimiliki product ambayo ni mchezaji wako, halafu mtu anakuja anakuwekea yani
Why? Yep. Tafadhali sio mimi Yanga, tafadhali. Twende taratibu hapa. Okay, sawa. Sawa, sawa.
kwa mfano wewe ni Yanga.
Asa mfano umeenda mbali sana wewe. Twende basi. Sawa.
Sawa.
Inavumilika.
Yeah, yani wewe ni Kampista kwa mfano, wewe ndio klabu ya Yanga, unamiliki product yako ambaye labda ni mimi kijana Augustine Malusu, halafu kuna klabu inataka huduma yangu, imependezwa na ubora wangu kiwanjani, inakuja inaleta ofa, alafu inakupa terms kwamba ofa hii unapaswa kuikubali ndani ya masaa 48 ama haitakuwa valid baada ya hapo.
Sawa. Sawa. Kwamba natishiwa.
Unatishwa, unatikiswa kwamba wewe una njaa ukubali, sawa, alafu unakataa, unasema nataka milioni 1 za Kimarekani nimwachie kijana wangu.
Unatikiswa.
Watu wanatuma ofa tena nyingine wanasema tunaleta dola za Kimarekani 700,000, lakini masaa 12 yakipita haujaturejea tunakubwaga.
Hauja respond.
Yani unatishwa kwa kile ambacho yani wewe unanimiliki mimi halali, alafu unatishiwa. Come on, hata wewe ungekuwa ni Yanga bro, what do you say in return Kampista? Yani wewe unapelekeshwa kwenye kile ambacho ni mali yako. Hata mimi nasema no, it's very yani easy decision. No, simple. No, mchezaji yuko contracted na Young Africans. Ninamtazama kama mchezaji ambaye ni bora kwenye coach yangu. He will live on my terms. Otherwise he can stay. Young Africans analipwa zaidi ya milioni 15 per month. It's more than enough kwa mchezaji wa Kitanzania, of course ambaye ni academy player, and I know kwa sababu mkataba wake umebakiza muda mfupi, almost one year wanasema, na kwa uchunguzi ambao nimefanya pia inamaanisha kwamba Young Africans soon wataingia mezani na Mzize kwa ajili ya contract mpya.
They can even, yeah, of course, kwa sababu mwaka mmoja ni mfupi sana Kampista. Ina maana by mwezi wa kwanza mwaka 2026 we are talking about Yanga kwenda mezani kuzungumza naye Mzize mkataba mpya, kwa sababu miezi 6 inayofuatia atakuwa free agent. Kwa hiyo wataweza kumuofa contract kubwa zaidi ambayo anaweza kunufaika zaidi kwa sababu ya hichi ambacho mikataba mipya ambayo ama unaweza kusema transfers zinazoleta offers ambazo zimeletwa zimeweza kuonyesha thamani yake, kwa sababu we've seen kwa mfano timu kama Al Masry wanasema wanaweza kumlipa kwa mwaka wake, waliofa mkataba wa miaka 3, from what I've seen, ambao atalipwa dola 300,000 kwa mwaka wake wa kwanza wa mkataba.
Season ya kwanza, yes.
Yes, dola 300,000 takriban na 50 kwa mwaka wake wa pili wa mkataba. Dola 400,000 kamili kwa mwaka wake wa tatu wa mkataba.
Kwa hiyo 50 50 zinaongezeka, of course.
It's a lot of money. Yani it's a lot of money kwa mchezaji. Kwa hiyo you can understand kwamba wakati amebakiza miezi 6 ya mkataba Young Africans, wakienda mezani kuzungumza na mchezaji watamuofa dau ambalo walau lina verge kwenye kile ambacho Al Masry wangeweza kufanyaje kumuofa. Kwa hiyo mimi kwenye hili dili so far kuna pande mbili ambazo nazitazama. As I said mwanzoni, pande ya kwanza Young Africans, mimi ninasimama upande wao. Sitaki kuamini wala sitaki kuiona club ikipelekeshwa na klabu ambayo inataka kupata mchezaji kwenye klabu hiyo nyingine kwa terms. Yani haiwezekani Mzize auzwe kwenda klabu nyingine kwa terms za klabu ambayo inataka kumnunua.
Kwa shinikizo.
That's very wrong. Haipaswi kuwa hivyo Kampista. Ile ni product ambayo inamilikiwa na Young Africans.
Okay, nilikuwa najaribu kutafakari hapa.
Like, yeah.
Hivi kuna nyakati kama club inaweza kutazama maslahi mapana ya mchezaji?
Of course, that's very likely, lakini pia lazima tukumbuke kitu kimoja. Maslahi mapana ya mchezaji na maslahi mapana ya club yepi yanaanza? Kabisa, tulizane mimi na wewe.
Taasisi.
Young Africans ina mashabiki zaidi ya nusu ya Watanzania na huko ugaibuni abroad zaidi ya nusu, kwa sababu leo tunazungumza Tanzania labda tuna watu milioni 60 na wamegawana labda nusu Simba nusu Yanga.
Zaidi?
Hiyo mimi nataka kuamini.
Sawa. Okay, twenzetu.
Kwa hiyo zaidi ya nusu ya Watanzania ni mashabiki wa Yanga, zaidi ya nusu ya Watanzania ni mashabiki wa Simba Sports. Yanga ndio hiyo ambayo inapigiwa kelele na wanachama wake na Watanzania wakiwemo wataalamu wa soka, wachambuzi wengi, kwamba inapaswa kufikia fainali ya CAF Champions League ama kurejesha kombe la Afrika hapa. Itawezaje kufanya hivyo kama haina wachezaji bora? Na kwenye macho ya rais wa Yanga Engineer Hersi, na kwenye macho ya taasisi Young Africans, na kwenye macho ya CEO Andrew Mtine, Clemo Mzize anatosha kuifanya Yanga ikakompete kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao na misimu inayoendelea. Product kama hiyo, ili klabu iweze kuiretain, inapaswa kuwa na maamuzi kama haya ambayo wanaonyesha hivi sasa, kwamba unaleta ofa ambayo sisi tunaamini ukitupatia, tukiaccept, tukienda sokoni we cannot get another Clemo Mzize sokoni. Kwa nini tu accept hiyo offer?
Lakini kuna riski ya kubaki na mchezaji ambaye anaweza akawa hana utayari wa kudeliver kwenye kile ambacho maybe unakitarajia, kwa sababu tayari atakuwa ameshake, kwa sababu unajua ofa inayokuja ni kubwa, inaweza kubadili maisha ya mchezaji ndani ya season moja tu.
Yeah.
So sometimes tunashuhudia kuna wachezaji kama Alexander Isak, unajua scenario inayoendelea.
Anakuwa anagoma kabisa kwenda mazoezini ya.
Tumeiona story ya Benjamin Sesko alivyopush badala ya kwenda Newcastle United, Gyökeres na Sporting Lisbon.
Benjamin Sesko, yeah. Gyökeres pia. Yeah.
Klabu inapaswa kutazama zaidi ya kawaida, yani kuona mbali, kwa sababu wachezaji wapo tu, wanakuja wanaondoka, taasisi inabaki kusimama pale. So sometimes ili kuepusha double hasara, kuna nyakati unapaswa kufanya maamuzi ya kimpira zaidi kuliko kutazama kwa engo moja pekee.
Unajua hiyo
Wakati tunamtafuta hapa Jasmine Razak ambaye ni meneja wa mchezaji, katika engo hiyo unaionaje?
sawa. Tusikie anazungumza nini.
Kwa sababu tunaona kuna klabu huwa zinafanya maamuzi pasipo kuangalia maslahi yao moja kwa moja, wanaangalia athari zake za kumbakisha mchezaji ambaye tayari amezungukwa na tunasema shinikizo ambayo unaweza kusema kwamba ni kweli inakwenda kubadilisha hata maisha yake kwa namna moja ama nyingine, kifedha, kiuchumi.
Yeah. Kwangu mimi kama ningekuwa kiongozi kwenye taasisi, it's a risk I'm willing to take. Yaani kwa mfano mchezaji amebakiza mwaka mmoja and offers zinakuja, alafu mimi sioni ni terms ambazo nazihitaji.
Alafu mchezaji naye, I mean, hakuna chance ya vilabu hivyo kuongeza ofa zao. Mimi I'm willing to take the risk na mchezaji kubakia kwenye club, kwa maana ya kwamba unasubiria sasa hivi Clement Mzize yuko na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Yes.
Kama baada ya michuano ya CHAN Mzize akisema hato ripoti kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Yanga ya maandalizi ya msimu mpya mpaka atapouzwa, hapo we can speak about something else. Lakini kwa sasa ambapo Mzize bado hajazungumza chochote as a player, hajasema chochote kuhusiana na yeye kujiunga na Young Africans kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya ama whether or not hatojiunga nao, nadhani sio jambo ambalo linapaswa kuwa na majibu ya mwisho, kwa sababu we are speaking of mtu kama Victor Gyökeres kwa mfano, ambaye alimwambia rais wa Sporting Federico Varandas kwamba mimi sirejei kwenye maandalizi ya msimu mpya ya klabu mpaka pale ambapo nitaruhusiwa kuondoka, kwa sababu that was the gentleman agreement ambayo nilikuwa nao na club niweze kuuzwa msimu huu ukiisha ambao umepita wa 24 25.
Sahi.
Kwa hiyo I'm not returning kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Kwa hiyo katika situation kama hizo klabu inakuwa iko forced kufanya maamuzi ambayo yenye manufaa kwa klabu pamoja na mchezaji mwenyewe, ambayo ni kumuuza kwa walau bei ambayo inaweza kuinufaisha club na mchezaji pia naye akanufaika huko ambako anataka kwenda. Kwa hiyo I don't believe Clement Mzize ata hand in, japokuwa inaelezwa ameomba kuondoka ama ameomba kuuzwa. And nakumbuka Young Africans Kampista, mimi na wewe pia nafikiri utakuwa unakumbuka kupitia kauli ya Ali Shaban Kamwe, msemaji wa club, wakati msimu unaisha alithibitisha kwamba klabu ilikuwa tayari kumuuza Mzize pamoja na Aziz Ki, na alisema kwamba Mzize wanaamini atadepart kwenda
Yep. Yes. Kwa hiyo Yanga alishajiandaa na maisha bila ya Clement Mzize.
Yanga hawana shida ya kumuuza Mzize kwenye terms zipi?
Lakini anaondoka ondoka vipi?
That's how Mzize ataondoka ama atabaki Young Africans. Na katika namna kama hiyo you cannot blame the club. Wao wanaamini kwenye deal ambayo itanufaisha club. Ama
Yaani sio shamba la bibi yani. Yanga
hauwezi ukaja tu ukachuma shehe ukaondoka. Yule Mzize amevumiliwa, ameandaliwa kufikia pale alipo. Umeona klabu imetake chance kumbakiza pale. Klabu imetake chance na yeye kwa misimu narudi. Mara nyingi Kampista hapa kwa misimu tuchukulie wakati anaanza kupatiwa chance na Seldin Nabi. Ni watu wangapi wa Tanzania ikiwemo mashabiki wa Yanga wenyewe walikuwa wanataka Mzize asipatiwe nafasi ya kucheza kwa sababu alikuwa anakosa magoli mengi ya wazi. You remember?
Yeah.
Lakini the club stuck with him kwamba huyu ni mchezaji ambaye tunaamini ana talanta kuifanya Young Africans ikawa bora siku moja, na yeye mwenyewe akafikia potential fulani. Kuna ceiling ambayo Yanga waliona Mzize anaweza kuifikia. Waka set out development plans ambazo wanahisi mchezaji anaweza kuzifikia.
Sahi.
Utakumbuka there was a period ambayo Yanga walikwenda sokoni kumleta Hafiz Konkoni kwa ajili ya kumrithi Fiston Mayele, and it didn't happen.
Festo Kamama, yes.
Mzize akawa tegemeo na akadeliver kwa namna yake, kwa nafasi yake. Club kwa sababu ilichagua kumwamini kwenye hilo jukumu. Amekuja Dube, but still you can see Mzize bado ana shine kwenye squad ya Yanga. Sasa hivi national team he's probably the best player tuliye naye kwenye timu ya taifa so far kwa kile ambacho amekionyesha kwenye mashindano, sambamba na probably Faisal, but hawezi kurule out Mzize kama the best one kwa jinsi ambavyo wanaongoza mashambulizi ya timu ya taifa.
For sure.
Sasa how do you let such a player go kirahisi namna hiyo katika ofa ambazo ni za kawaida kawaida? Halafu to even top it, Esperance wamerejea na ofa pia na wao ambayo ina match kile ambacho Young Africans wanakihitaji, dola za Kimarekani milioni 1.
Ala. Ndio.
Sasa katika scenario kama hiyo pia unawapongeza Yanga kwa sababu wametengeneza mazingira ya kuleta ile bidding war. Unajua bidding war kwamba vita ya ofa, mwenye kisu ale nyama. Which I support.
Wakati namtafuta.